Sinamwambia kuna kakijana kalinilipisha kwa matatu. Siku hizo nilikuwa nimeambia Bwana, mimi sumu yote ya kukosana na watu imeisha. Mimi hata nikipigwa kofi nitapeana hii ingine. Na ni kweli nilikuwa nimefika hapo. Bwana akaona badala ya kofi nilipe matatu mara mbili. We, nilifura kama shura. Ndio nilijua bado sijaiva, na nikamwambia Bwana ni kama sijaiva vizuri, unipe time. Na nilikuwa nimemwambia asubuhi, Baba, hata sasa wakisema watanisulubisha niko tayari. Na nilisikia kabisa niko tayari. Sikusulubishwa. Niliingia kwa matatu na Bible. Kwanza nilikuwa hapo naingia nikisema riba baba baba shandara kububujika robo baba baba bam bam bam. Hii. Kaenda kiti ya nyuma. Nikakaa hapo vizuri na nikaanza kuomba nikisoma maandiko, nilikuwa naenda ushirika. Tumeanza kulipishwa. Kwanza alianza kiti ya nyuma, leteni zenu, tukapeana, tukapeana, tukapeana. Akanirudishia change 15 shillings. Hivyo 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 hivyo. Hata nilisahau mambo yake, nika concentrate na neno. Nikasikia akisema nyinyi watu, tukaangalia zote. Kuna mtu hajalipa. Sasa mimi hata sikushughulika. Si hata shilingi sikuweka kwa mfuko, nilikuwa nimeshika hivi. Akaniambia wewe, wewe, wewe hapo una inama hapo kusoma Bible. Nikamwambia ni nini? Akasema lete pesa. Nikamwambia hii shilingi 15 si ni wewe umerudishia shilingi? Akaniambia sitaki wazimu, lete pesa. Ndio niligundua sijaifa. Ila maneno nilimwambia madogo. Nilimwambia kijana, kunidharau hauwezi kunidharau, maana hata hauwezi kupiga mtu wewe. He, alipiga matatu juu. Dereva, kuna mtu anataka kupigana, ilisimamishwa. Watu wote wakaniinukia. Sasa wewe unajua tunaenda tutachelewa. He, wakakuja wakafungua mlango. Akasema toka, kama wewe ni mwanaume toka. Washa nifule. Sasa ninaona siwezi kutoka, maana already niko na Bible, niko na tai. Of course ningejua hawa ningetoka ningewapiga wote na dereva wote wawili. Lakini sasa hauwezi kuwapiga na umeokoka. Dereva ananiambia toka, toka. Anasema mpeni njia atoke. Unajifanya nini? Sasa nasikia wananiita mwizi, wananiita vitu nyingi. Hii. Nikaona baada ya shida niongee na madam tulikuwa naye hapa. Yule nilipatia pesa ampatie. Kamwambia wewe madam, si ni wewe nilipatia noti ukampatia? Akasema wewe usiniweke kwa mambo yako. Ndio nilijua niko peke yangu kwa matatu. Watu wazee wale walikuwa hapo wakaanza kusema tafadhali shuka, sisi tuende umalizane na hao watu, shuka. Unatupotezea nikaingiliwa na everybody. Matatu yote na ilikuwa na watu 18. Ikanimulika. Nikamwambia basi turudi nitalipa. Nikatoa pesa nyingine nikampatia na hakunyamaza, alizidi. Na ukasema nilikuwa nimelipa. Hivyo ndivyo mnajifanya mnabeba Bible ndio mdanganye. Nilishika shuma mpaka nikasikia kama ni mtu nimeshika hivi. Na nilipowekewa hapo kwa stage, akaniambia nimekumark. Hakuna siku utawahi kuingia kwa matatu bila kulipa, utakuwa unalipia chini. Mpaka nikashindwa. Kwani sikuwa nimemaliza ubaya? Nilisikia ile poison niko naye, I can do something. Lakini Mungu mwema akaenda. Nikaambia Bwana, Bwana Mungu, kama vile uishivyo, hiyo matatu ianguke na isiue watu hawa, iwe tu dereva na kondakta. Hata wewe umejionea na macho yako vile wamenifanya. Na nikasikia ni kama nimeambiwa ndio. Unajua ukiwa na hasira mtu anasikianga kama kuna masauti unasikia na hakuna mtu. We. Nilienda ushirika nikamaliza, nikarudi afternoon kwa barabara. Nikarudi nikakuta watu wako wengi. Nikauliza, mbona mmekaa hivi? Wakaniambia haukusikia matatu zimegoma. Hakuna matatu. Nikawaambia sasa tutatumia imani. Wakasema kweli wewe pastor tusaidie. Nikawaambia gari yetu itakuja na itatubeba. Ni gari gani ilikuja? Ni ile matatu.
Ile matatu ilienda ikifika na huko chini, ikasikia kuna mgomo, ikapinduka. Maana hapa hakuna mgomo, mgomo iko town na town, ikapinduka. Ilikuja ikasimama mbele yangu. Watu wakaingia, wakaingia, ilikuwa haina watu. Nikaambiwa wewe ulipe kwanza. Mtu mwingine hapo akasema haujui huyo mchungaji Ng'ang'a, haumjui? Akasema wewe huyu namjua. Anaingianga anajifanya amelipa na hajalipa. Nilisikia kama kichwa ina he. Hapo ningepata support ya mtu mmoja aniambie tutandike huyu, tungeokoka baadaye. Ukiona Mungu anakuletea mapigo, anajua ni kitu gani anataka kuchemsha kionekane. We, nikalipa mbele. Maana sasa ukikosa kulipa na hakuna gari lingine. Na nikawaona wako na dereva. Na dereva akaniambia tumekuchukulia hatua. Hata sisi si watoto vile unafikiria. Ah, namwambia hata dereva na wewe unaongea. He. Na hiyo matatu ilibeba hapo kwetu mpaka nikaiona ikiwa mzee. Haikuwahi kuanguka. Na hao walikuwa wanakaa hapo. Na mimi nilihakikisha sitaingia tena, maana sikutaka kupima pimwa kama nimeokoka vizuri. One. Na wewe ni wapi huwa unapelekwa? Unajua hamuna microphone sasa, mniambie. Na ningependa kusikia stori zenu. Maana wakati ninahubiri hapa Bwana huwa ananiambia niachie hawa, nitaenda kuwatengeneza. Na mimi huwa najua mnatengenezwa. Ni vile hamjui ni kutengenezwa. Unasema sasa kama hapo nilikuwa nasema ni shaitani. Jioni wakati nilienda kuomba, Bwana aliniambia usirudi kujidai mbele yangu. Ulisema ya kwamba umemaliza hasira. Hii ni nini unaye? Nilimwambia ha, si ungeniambia ni test. Unajua shida ya test za kibinguni, hauambiwi mbele, unaambiwa afu. Si mnakumbuka Ibrahim baada ya kutoa Isaac ndio aliambiwa ilikuwa test. Lakini mbele hakuambiwa ni test. Ya mbinguni inakuanga hivyo. Ukitestiwa hauambiwi. Ikikwisha ndio unaambiwa umeanguka ama umepita. Mara tatu nilipigwa kwa bakora. 25. Bakora mnajua? Alipigwa mara tatu naye. Na hakuwa amewashwa na Yesu, walikuwa wanapigwa na Yesu akiwa ndani yake. Sisi hata ile wokovu tuko naye Nairobi, tumelindwa sana na polisi na serikali na nini. Hakuna mtu anapigwa bakora hapa kwa sababu ya kuokoka, washasha sana. Na yule amepigwa bakora unakuta ako na moyo wa revenge. Hata kuna mmoja aliniambia kwamba ameumia sana wakati alienda nyumbani baada ya kupokea anointing hapa, akaenda nyumbani. Mume wake amekasirika sana, akamwambia mmechelewa kanisani mkifanya nini? Hii kanisa kwani wewe tu ndiye mshirika huko? Mose akaenda kumgonga. Naye mama anasema I cast that hard. Mkono ya mzee ilikaukia hapa. Mzee alilala hivyo usiku mzima. Nalala hivi kwa kitanda. Kama bendera. Hata ni mama aliweka shuka ya kiti. Mzee alilala hivi the whole night. Hiyo revenge kama hiyo sio mzuri. Maana okay, yenyewe inaonekana kama ni vizuri, lakini Mungu alikuwa anataka kuona mama kutesti baba, lakini mama akatumia jina la kasi haraka ikawaka, maana alikuwa ametoka mbele ya Mungu. Lakini singe recommend hiyo. Nina recommend ile ya Yesu. Ukishapo pande hii unaweka hii ingine mzuri kwa sababu ya balance. Na balance. Hiyo ndio ya Yesu. We, leo vile Wakristo wamekaa, ukimkosea kidogo anaingia kwa maombi ya 40 days. Baba Mungu ukumbuke vile ameniumiza, fanya kitu Baba. Hey, akauke miguu mpaka unashindwa. Tukiokosa kazi tunakuwa wachawi ama tunakuwa Wakristo. Mpaka mtu anaroga watoto wake, mwingine anaroga bwana yake. Na mwingine alikuja hapa kuniambia ati angependa tuombee bwana yake, ati nilimwombea kwa haraka kwa sababu ya kukasirika vile alikuwa amenikosea. Nikasema hata afadhali hiyo kazi yake afutwe, na sasa amefutwa na imekwisha, na hata gari ile tulikuwa tunakuja naye kwa kanisa ikarudishwa, maana ilikuwa ya kabuni. Sasa tunakuja na boda boda. He, nikaona wakuja kuja naye. Next time gari ya kabuni ikikuja, mama ataongea haraka. Yeah, alibebwa na boda boda. Alikuwa ananiambia akifika hapa naenda direct kwa shop.
Kwa sababu ya vumbi imeingia kila mahali, maana lazima afae skirt, ni mama wa kanisa. Bodaboda inapitia mikato iko hapa ya mshanga, mpaka mama anaenda kutolewa sad kwa nywele na wadada wale wengine mshanga wanamfanya hivi na kishanua, anasema bado haijakwisha. Akaniambia, "Pastor, mzee akirudishwa kasi na hiyo gari ya kampuni yarudishiwe, nitatukuza Mungu." Tuliomba, ilirudi immediately. Sasa alikuwa mtu mzuri, hakuroga mzee tena. So kama umeroga mzee ni hivyo inakwendanga. Nikukueleza tu, kama umeroga mke wako ni hivyo. Te unaona mke wako ako na pesa, ako na nini, unaongea haraka. We, Mungu huwa anasikia, oho, zinaondoka. Unakaa kwa nyumba hivi mpaka unamwambia hakuna mtu unaweza kupigia simu, unaweza kupigia hata bishop atukopeshe shilingi 20. Si vizuri kuroga mwenzako ukiona ako na kitu. Utakuja kunikopa. Na mimi nikiona unakuja nafikiria kukukopa. Tunakutana. Nafikiria ndio utalipa stima hapa, kumbe unakuja kuniambia nikupatie pesa ya stima. Hey. Hey. Mara tatu nilipigwa kwa bakora, mara moja nilipigwa kwa mawe. We imagine umepigwa kwa mawe. La. Mara tatu nilifujikiwa jahazi. Jahazi ni meli, merikebu. It is a ship. I have was shipwrecked. Mara tatu nilifujikiwa, three times. Kusha kusha nimepata kukaa kilindini. Hata amewahi kukaa na meli imeharibika baharini, mchana ikakwisha na usiku ikakwisha. Na yote alikuwa na Yesu na ndiye anaandika Bible. Sasa na wewe hauandiki Bible. Wewe unafikiria utafanywa nini? Ndio Yesu alisema ya kwamba kuingia katika ufalme wa mbinguni lazima mbebe msalaba. Kwa hivyo shida zingine mnaona zikiwa shida, sio shida, ni wewe unatengenezwa utoshee milango ya mbinguni.